Yeah, to our visitors, my name is Apostle Teresia Wairimu Njenga,
Kwa wageni, majina yake ni Mtume Teresia Wairimu Njenga,
mwenyeji wa hapa synagogue,
the owner of here synagogue.
na nashukuru Bwana kwa kunihifadhi katika imani.
He is thankful to God because God have kept her in the faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hitifadhi zote zikizingatiwa,
All protocol observed.
nikitambua ya kwamba kuna archbishops, bishops, apostles, evangelists, prophets, teachers, pastors, ministers.
There is archbishops, Bishop, mitume, wainjilisti, manabii, walimu, wachungaji, wahuduma.
We appreciate you all.
Tunawafurahia nyote.
Mungu awabariki sana kwa kuja,
Amen. May God bless you so much for coming.
na ninajua maisha yako hayatabaki vile yalivyo.
I know your life will never be the same again.
Kuna jambo moja nimejifunza katika maisha.
There is one thing that I have taught myself in life.
Hakuna kitu cha baraka
There is nothing that is of blessing.
kama kuwa na mzazi. Ni baraka sana kuwa na mzazi wa kiroho.
It is a great blessing having a parent, a spiritual parent.
Mtu ambaye anaweza akakuuliza swali ukajibu.
Somebody who can ask you a question and you answer.
Watu wengi wanapenda kuwa free,
So many people want to be free.
lakini mimi ninapenda kuwa na mtu
But me, I love to be with somebody
ambaye ninamheshimu.
who I respect.
Binti yangu moja akaniuliza,
A daughter asked me,
mentor ni nani?
who is a mentor?
Aliniuliza, one of my spiritual daughter asked me, who is a mentor?
Mentor ni nani?
And I told her a mentor
Nikamwambia mentor
is not just somebody that advises you,
sio mtu tu ambaye anakupa mashauri.
but a mentor is somebody that whose advice you actually follow.
A mentor ni mtu ule ambaye ile mashauri yake unayafuata.
You can have many mentors and people advising you,
Unaweza kuwa na mentor wengi ama watu wengi wanakupa mashauri,
but a person you call your mentor
lakini ule ambaye unamuita mentor wako
is a person whose advice you follow.
ni ule mtu ambaye unafuata mashauri yake, unawaamini, unawatumainia
You believe in them, you trust them, and you are ready to listen to them.
na uko tayari kuwasikiza.
I thank God for my bishop,
Nashukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu, baba yake wa kiroho,
my father in the Lord, who I am very happy to speak of.
ambaye ana furaha sana akimwongelelea.
I will never preach in any platform
Hata hawahi hubiri katika madhabahu yeyote
without acknowledging who my father is.
bila kutambua baba yake ni nani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I am not alone.
Hayuko peke yake, hapendi kuwa peke yake.
I don't like to be alone. I like mentioning I am serving under who.
Anapenda sana kutangaza anatumika akiwa chini ya nani.
And I have seen the grace of God working for me
Na ameona neema ya Mungu ikimfanyia kazi
because I've accepted to be a child.
sababu amekubali kuwa mtoto.
Thank you so much, Bishop,
Asante sana askofu kwa kusimama na yeye
for standing with me and for becoming my father.
na kwa kuwa baba yake.
I honor you.
Anakuheshimu.
And Synagogue of Hope family, they honor you.
Na familia sinagogi inakuheshimu.
The synagogue family all over the world,
Familia sinagogi duniani kote,
because we are not limited by the borders of Kenya,
sababu hatujazuiliwa na mipaka ya Kenya,
but all over the world,
lakini duniani kote
where you have a bloodline of Synagogue of Hope,
mahali una ile Synagogue of Hope,
they know who is our authority
wanajua mamlaka yao ni nani na wanakuheshimu.
and they honor you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu, karibuni sana and be ready to listen to the word of God.
Servants of God, you are welcome. Na muwe tayari kusikiza neno la Mungu.
Archbishop Maboya
Archbishop Maboya
is a father in this nation.
ni baba katika taifa hili.
We will not speak of fathers
Hatutaongelea kuhusu baba
without mentioning his name
bila kutaja jina lake kwa kazi kubwa amefanya kwa taifa hili na duniani kote.
for the great work he has done in this country and all over the world. And this is the reason we are having Bishop here
Na hii ndio sababu tuko na askofu hapa,
so that he can speak to us,
ili aweze kunena nasi, atupe mashauri.
advise us. I don't think there is a scripture he will read here.
Asidhani kuna andiko atasoma hapa.
Ile wahubiri hamujahubiri.
With the ministers you have not preached.
Mahubiri yote mmehubiri.
Or you have preached all the preachings.
Lakini ninajua kuna mashauri
But I know there is advice
ambayo wameleta leo,
that he has brought today, which we have not heard and we have not known the way of walking it.
ile hatujasikia na hatujajua jinsi ya kutembea. Kwa hivyo tuko hapa tusikie tukipewa wasia.
So we are here to be given advice.
We are here to be advised.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesoma andiko moja hapa,
She has led a scripture,
2 Timothy
Timotheo pili
chapter 2 verse 2.
2 mstari wa pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
I know, Bishop, you have that scripture there.
Najua askofu uko na hilo andiko hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimetoa translation hapa inaitwa TBT. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema,
nitasoma translation nyingine kwanza,
you read another translation
alafu nisome hiyo.
and then she will read that one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, ni Paul anaongea na Timothy
It is Paul talking to Timothy,
na anamwambia maneno hapa.
and he is telling him some words here.
Timothy, my dear son,
Timotheo mwanangu mpendwa,
live your life empowered by God's free flowing grace,
ishi maisha yako ukiwa umetiwa nguvu na neema ya Mungu, ambayo ndiyo nguvu yako ya kweli,
which is your true strength, found in the anointing of Jesus and your new union with him.
ambayo inapatikana katika upako wa Yesu na ule ushirika wako na yeye.
Verse 2, and all that you have learned from me,
Mstari wa pili, na kile chote ambacho umesoma kutoka kwangu,
confirmed by the integrity of my life,
akushikanisha na ule mwelekeo wa maisha yangu,
deposited to faithful men,
iweke kwa watu waaminifu, viongozi waaminifu
faithful leaders who are competent.
ambao wanakubalia kufunza wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili andiko nimelifuatilia sana.
This scripture, I followed it.
Nimelifuatilia sana.
I have followed it.
Kwa sababu Paulo anaongea na Timothy.
Because Paul is talking to Timothy.
Anamwambia mambo yale umeyaona nikiyatenda
He is saying the things that you have seen me doing before many people,
mbele ya watu wengi, na wewe pia yakabidhi watu wengine
even you give them to others,
ambao ni waaminifu na wana uwezo wa kufunza wengine.
those who are faithful and they are able to teach others.
Nilipokuwa naliangalia,
And when I was looking at it,
nikaona kazi kubwa ni kupata watu
I saw great work. I to get people who are faithful, ambao wanaweza, ambao wamehitimu kufunza wengine.
ambao ni waaminifu and able, who can qualify also to teach others. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Paul anamwambia, you have seen it through my integrity.
Paul is telling him, umeiona kwa tabia yangu.
Sasa hii translation imenifurahisha.
This translation has made me happy.
Imesema confirmed by the integrity of my life.
Ile imewekwa hapo kwa ile mwelekeo wa maisha yangu.
Na nikakuja kujua watumishi wote tumepakwa.
And I have come to know all ministers we are anointed.
Ile kitu tunahitaji kutafuta ni testimony.
The only thing that we need is a testimony.
Na Paul anasema confirmed by the integrity of my life.
And Paul is saying confirmed kwa ile tabia ya maisha yake.
Integrity of my life.
Heshima ya maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo watumishi, ile kitu tunatafuta hata leo
Ministers, what you are looking for today, that integrity.
ni hiyo integrity, hiyo heshima, hiyo muonekano wetu.
That integrity.
Unajua sio ile tunasema wadada, my dress my choice.
It is not that one.
Bwana asifiwe. Kwa sababu madada tunasema
Amen.
Ladies, we say, I will just dress the way I want.
mi nitavaa vile nataka. Lakini wakati Mungu amekuchagua
But when God has chosen you
kuwa mama mtumishi,
to be a woman, a servant,
lakini lazima ujali.
it is a must you care.
Lazima ujali vile wengine wanakuona.
It is a must you care how people are seeing you.
Wakati Mungu aliniita, nilishindwa nitavaa nini
When God called me, I didn't know what to wear when I'm ministering.
nikihubiri. Na watu wengi wameniona na manguo makubwa siku zote.
And many people have seen me with the big clothes all the time.
Na sio mimi nilichagua,
It is not me that I chose.
nilichukua sababu ya watu.
I took it because of people.
Mimi napenda nguo kidogo.
I love short dresses.
Mimi napenda kitu inanitoa shape.
She like that dress that brings her shape out.
Kama leo.
Like today.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is my choice.
Hiyo ndio chaguo lake.
Lakini ofisi na kazi ambayo Mungu amenipea
Because of the office and the work that God has given her,
ikanifanya kila kitu ibadilike.
He made her everything to change.
Nguo zikabadilika na kila kitu katika maisha yangu.
Dressing changed. Everything in her life.
Siku moja nilikuwa kwa nyumba,
One day she was in her house
nikaitwa na banki fulani town,
and she was called by a bank in town.
na kuna kaguo niko nayo kazuri sana,
And she has that a beautiful and nice dress.
na kila mdada anajua kuna kaguo ako nako
And that every lady knows there is that one dress
na anakapenda sana, lakini sio kazuri sana.
that you love so much. But it's not so good.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo kaguo mimi nikachukua nikavaa.
That dress, she took it and wore it.
Nikasema si ninaenda tu na gari nisimamishe hapo, niingie bank nimalize nitoke.
I'm just driving to the bank. I enter, I finish, I get out.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nilipofika town mahali nilikuwa naenda, nikagundua parking nimepata mbali kidogo.
When she reached in town, where she was going, she realized that the parking was far.
Nikaangalia ka dress kalikuwa kafupi wewe.
As she looked at the dress, it was very short.
Nikasema nitatafuta mask,
She said, as she looked for a mask, she will wear a mask.
nitavaa mask, alafu nitoke nifyatuke mpaka kwa bank.
And she get out to auntie to the bank.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikavaa mask nikafikisha hapa.
As she put on the mask up to here, she put it up to here.
Nikafikisha hapa na nikatoka nikaenda.
And she got out and went.
Wakati nilikuwa natembea, nikakutana na mzee mmoja,
When she was walking, met one man, a grown up,
mtu mzima, akaniita apostle.
and he called him apostle.
Nikaangalia nguo hivi, nikashindwa kama nikubali ni mimi ama nikatae.
She looked at the dress. She was like, should I accept or I refuse?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nikaitika, nikasalimika, nikapita haraka.
And she accepted and received the greeting and passed.
Nikienda kuingia bank,
When she was going to enter the bank,
wale watu wa hapo walinijua nikiwa mbali,
and those people here knew me from afar.
wakaanza kuniita apostle.
They started calling apostle.
Mimi nakusikilizanga sana.
I always listen to you.
Sasa mimi nashindwa mpaka kuinama
I don't know even how to beg
kwa sababu nasikia upepo inanipita huku.
because the wind is too much.
Kutoka siku hiyo nikajua my dress is not my choice.
From that day, she realized that her dressing is not her choice.
It is their choice.
Ni chaguo lao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na niliporudi nyumbani, hiyo kadresi nilikuja kama nimeitoa na nikaipeana,
And when she came back home, she removed it and gave it away so that she will not be tested again.
ndio nisiwahi jaribiwa na hiyo jaribu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mpaka leo watumishi, nimekuja kujua it is not about you.
Till today, servants, she has come to realize si kwa ajili yako, ni kwa ajili yao.
It is about them. Ukiwa umeaminika kama baba pastor
If you are faithful as a father
na uko na mshirika ni mama,
and you have a member who is a lady,
bwana yake akikuja kanisani
when the husbands come to the church,
atakuona ukiwa aje?
how will he see you?
Atakuona ukiwa pastor wa aina gani?
How will he see you?
Najua niliona pasta mwingine
I saw another pastor.
ni pasta mzuri sana.
He is a very good pastor.
Na mimi hakuna kitu nachukia, me I can do anything.
She hates nothing. She can do everything.
Lakini niliangalia ile tulikuwa mkutano wa kifamilia.
They were in a family meeting.
Lakini pastor alikuja na shati
Pastor came with a shirt
na trouser,
and a trouser.
lakini shati ilikuwa imefunguliwa mpaka hapa.
The shirt was open up to here.
Na ilikuwa na machain kama tatu.
And he was wearing chains, like three of them.
Nikasema hapa, mzee wa hapa
He said, here, the man of this house,
lazima aogope.
he has to be fearful.
Ataujiuliza watu wangu nimewapeleka wapi?
He will ask, where have you taken my people?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo my dress is not my,
Mavazi yangu sio chaguo yangu.
and that's why we have fathers ndio wanatucorrect.
Na ndio maana tuko na baba, so that they can correct us.
Wanatucorrect, wanatuonyesha jinsi ya kufanya.
They can correct us and show us what to do.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tupigie Bwana makofi.
Let us clap to Jesus.
Hii ni kazi kubwa Mungu ametupea.
This is great work that God has given us.
Amen.
Amen.